Karibuni nawaalika harusi yetu. Twafunga ndoa mimi na Harun rasmi. Na usikose kuja Fami, wasikia?
Kwa hivyo pia piga mahesabu ya harusi. Ngoja nikwambie Hariri. Hapo Hariri nakwambia usipige mahesabu ya ndoa, piga mahesabu ya doa, manake si wa kuoa yule. Na mimi nakwambia mimi.
Ah, Fami bwana, hebu rudi nyumbani, mlango uko wazi. Mimi saa hizi hivi nakimbilia dates.
Hmm?
Hai.
Pia mkideti sio? Haya bwana, kwa hivyo wataka utoroke pia wewe kama Hariri. Haya bwana, kila la heri na kideti chako hicho.
Ah, hebu nenda zako.
Hariri usisahau. Salimia huyo kideti deti.
Hello Harun, uko wapi? Oh, haya sawa, naja. Amefika.
He, sikiza Saida, usisahau kumwambia Harun mufunge ndoa ya convenience. Alafu baada ya hapo kila mtu atashika shughuli zake. Sawa?
Haya sawa. Sawa, wish me luck basi.
Okay, mimi nitakuwa ninakungoja mahali hapo hivyo, ukimaliza tuende, usichelewe.
Haya sawa.
So, poa sana niambie. Ah, umefanyaje kwa lips?
No, nilikuwa na homa kidogo but sasa inatoka.
Hey, pole sana.
Asante. Hey, by the way, ukanyamaza. Yaani kutoka ile siku kule nyumbani.
Yaani bado na hayo mambo. Mimi si nilikuwa ile ilikuwa project ya wazazi wangu. I was not interested. In fact, as we speak, nimefukuzwa nyumbani na pia kazini sababu hiyo story. Sasa hizi mimi naishi peke yangu, so nadhani hiyo story imeisha.
Wajua hata mimi pia I wasn't interested kabisa. But sasa shida ni the pressure from my parents is too much. I can't take it anymore.
Pressure kivipi na mimi kama bwana harusi nilijiondoa? I don't get it.
Mimi I was thinking tuweza chukua this opportunity kuridhisha wazazi wetu. Kuridhisha wazazi wetu. Wewe uwe na raha na maisha yako na mimi pia hivyo hivyo.
And how are we going to do that?
Mwanzo before niendelee, are you interested in the plan?
It depends on the plan.
Wajua Harun, haina haja tukosane na wazazi wetu. While you can have your cake and eat it too. And pia, you know this is a win-win situation kwako na kwangu pia.
So, what's the plan?
Plan yenyewe ni hivi.
Mama, karibu chai.
Asante. Sinaona tutakunywa sote.
Ah, mata we anza. Sisi time yetu bado. Ah, karibu.
Asante.
Mbona ukuwekewa mayai? Ah. Maya. Maya.
Ya?
Mbona hujamwekea mama mayai?
Silikuwa nakutengezea wewe kwanza ili usichelewe kazini. Yeye tamwekea baadaye. Basi babe kula haraka haraka usichelewe.
Sawa sawa. Mama, mimi naona nitaacha. Naona anahitajika kazini. Sawa sawa. Baby? Baby?
Yeah.
Okay, so that's the plan, huh?
Yeah,
Can I take this?
Haina shida, take your time.
Hello, Big Joe. Niambie. Okay, sawa, nitakupigia. Niko hapa pale Sento kidogo na relax. Okay, fine, sawa. Okay. Hiyo plan yako nitaifikiria. So you're saying tuoane lakini kila mtu aishi kivyake na maisha yake, right?
Yeah, kabisa.
Sasa na je, mtu akitugundua je?
Harun, we'll cross the bridge when we get to it. Sawa.
Okay, fine.
Sema babe.
Yule lakini si ni bwanake Hariri. Sasa yafanya nini na mwanamke mwingine? Nimwambie Hariri? No, naweza vunja nyumba ya watu. Lakini as a good friend nafaa nimwambie.
Sweetheart, wakaa uko mbali sana kimawazo.
Oh, sorry. Sema, uko semaje?
Nimekumiss.
Ya mimi.
Hadi jua magari watu wanacheza.
Mimi I was thinking tuweza chukua this opportunity kuridhisha wazazi wetu. Kuridhisha wazazi wetu. Wewe uwe na raha na maisha yako na mimi pia hivyo hivyo. Wajua Harun, haina haja tukosane na wazazi wetu. While you can have your cake and eat it too. And pia, you know this is a win-win situation kwako na kwangu pia.
Saida amaanisha nini? Yaani tuoane lakini kila mtu aishi kivyake. Hey sweetheart, siuingie, you have the keys. Ah, sawa, naja basi. Come in. Ndani unafungua. Ma, karibu ndani.
Sasa Bomba, niambie.
Niambie mkubwa.
Kunaendaje?
Bomba ka jina la kwangu.
So una information yote mpya ama vipi?
Information ipo, lakini kabla nikupe, onaje jamaa mimi nikamalizia tu.
Aha. Ah.
Naona itakuwa kasri ndefu hivi hivi. Nifanye hilo moja tu.
Sikiza Bomba, we relax. Sawa sawa. Mimi nilikwambia hiyo time itafika. Kwa sasa hivi nataka information tu au mambo mengine baadaye. Sawa. So we nipe information.
Okay, nenda hivi. Huyu jamaa yaitwa Leonardo.
Okay.
Na sana ni hustler tu.
Okay.
Yopenda sana kujichanganya na watu wenye nazo, watu wa mitaani. Kazi anofanya sijajua bado, lakini anaonekana mtu wa maadili tu, isipokuwa ana mke.
I see.
Lakini kuna mrembo fulani wewe yapenda sana kuchanganyikana naye town kule.
Okay.
Sijajua kama ni girlfriend wa kwake.
Okay. Na pengine umeshamjua pale anapoishi?
Anapoishi hata si mbali na hapa tulipo, tunaweza fikia tu ni hapa hivi.
Ah.
Wewe madamu ushapajua yatosha, haina haja mimi niende. Labda sasa uniambie, pengine ana familia ama unamwonaje onaje?
Tokea naanza kumfuatilia sio mwana na familia yote.
Okay.
Eh.
Sawa sawa. Sasa wewe fanya hivi.
Asi.
Mi nataka uende utafute mpiga picha, uende umpigie huyo jamaa picha akiwa na huyo demu.
Ila aminia.
Alafu niletee hiyo picha.
Lakini mkubwa, si unimalizie kabisa ile.
Sikiza bomba. Mi nilikwambia relax, sawa sawa. Mi nitakusort proper, sawa sawa. Kwa sasa hivi mi nitakufanyia hiyo assignment ndogo.
Poa.
Sawa sawa.
Poa.
Ingia ndani. Ma. Keti.
Hapa mahali pa kukaa mimi ukipangalia. Yaani, hebu nikuulize, hii ndio waiita nyumba? Hili shimo ndio waliita nyumba? Oh my God. Tangu utoto wako wewe, hebu jiulize, ushawahi kuishi kwenye tundu kama hino? Eh? Mbona waniaibisha mwanangu? What is this? What is this?
Ma, mimi nishakuwa mtu mzima.
Ah. Unkuwa mtu mzima eh? Sasa sikiza nikwambie. Hujakuwa mtu mzima. Ungelikuwa mtu mzima usingetafuta tundu kama hii ukaja kuishi. Na utu uzima wako, lakini mimi na babako hatukutegemea kuwa utakuja ishi tukusomesha uje uishi maisha duni kama haya. Tulitegemea uishi vizuri hata kuliko sisi.
Ma, unletwa na mengine ama ni hayo tu?
Harun, mimi nimekuja hapa ili nije nione maisha gani unayoishi na waishi wapi. Ha? Mimi ni mamako Harun, na mimi nakupenda sana, na ndio maana nikatafuta pale unakoishi na kuja kujua uko hai mwanangu ama ushakufa. Lakini heri aliyokufa kuliko hapo unapoishi.
Mimi sikatai unayosema, lakini nilikuwa nifanyeje? Baba aliponifukuza wewe ulimuunga mkono, nikafukuzwa nyumbani, nikafukuzwa na kazini pia. Mimi kama nije nianze maisha peke yangu.
Vipi? Harun na jambo?
Ah, Aaron na jambo. Hata nimemwacha home saizi yajitayarisha atakwenda appointment zake. Unajua saizi ameanza kutengeneza business network since aache kazi kwa babake. Lakini Aaron is very sharp by the way. Yeye huwa asema atakuwa tajiri kama babake ama zaidi.
And by the way, unakumbuka ile place tukaachana jana? I think nilimwona Harun hapo.
Aaron? Ai, ah. Aaron alikuwa ameenda meeting jana na marafiki zake wengine. Ameniambia vitu zaenda poa at least saizi. Mambo yatakuwa poa soon.
Sijui nimwambie Hariri kuwa Harun alikuwa na msichana na sio meeting. Anyway, acha tumalizie malizie.
Harun, mimi niko hapa kukuambia kuwa mimi na babako hatuwezi kukutupa, maana wewe ni mtoto wetu. Eh? Okay. Siku zile babako alikuwa na hasira. Na hasira zenyewe ni kwa sababu wewe hutaki kumsikiza, kufuata vile anavyotaka yeye mwanangu. Eh, Harun? Sikio halipiti kichwa baba. Eh?
Sasa mama, wewe ulikuwa unatakaje sasa?
Ehe. Harun mwanangu, mimi nataka uje nyumbani umuombe babako msamaha na kisha urudi ukae nyumbani. Hapa si mahali pa kukaa wewe.
Hilo jambo mpaka nilifikirie kwanza. Unajua siku hizi mimi naishi na mwenzangu. Kwa hivyo lazima nimuulize tujadiliane.
Hehe. Harun, yani wewe kuja kumuomba babako msamaha mpaka umshauri mwenzako? Ha? Ni mwenzako yupi kwanza huyo?
Mama, siku hizi mimi naishi na Hariri.
What? Harun mwanangu, do you know you are very handsome? Wewe na yule kinyago mwapelekana wapi? Eh? Ulimtoa wapi kwanza kinyago yule? Okay.
It doesn't matter whether una kinyago, whether utamshauri nani, mimi sitaki kujua. Ninavyotaka mimi uje nyumbani umuombe babako msamaha. Mwanangu Harun, nilikutafutia mwanamke mzuri, Saida mzuri na umbo lake kama tende. Eh? Uzuri wake. Lakini hukuona, waona mke ni hushetwani.
Iwe shetani au si shetani, Hariri ndo chaguo langu. Kwa hivyo kwanza lazima mkubali ndo tuelewane.
Hello? Anybody home? Honey? Sweetie?
Yeah.
Hey. Umeitana sana.
Hey.
Oh.
Niambie, how's your day?
Ah, quite fine. Leo nimechoka leo. Na wewe?
I'm okay.
Okay. And where is mom?
I think she's in her room. Amejipumzisha.
Yuko sawa?
I think so, yeah.
Hebu tu nikamwangalia.
Okay.
Naam.
Mama, mbona bado kitandani saa hizi?
Naam mwanangu. Wala siumwi popote mwanangu.
Aha.
Ni mzima, ni ule uchovu wa kule rizavu, zile kazi nzito unazofanya. Basi nikuja hapa ninaona hapana kazi yoyote, acha nijipumzishe.
Mama, wajua ubaya wako, mwili wako umeuzoesha vibaya. Hmm? Kila time makazi, kila wakati makazi. Na ndio maana nakuleta huku mjini uje ukae utulie upumzike.
Ehe, nami ninachukua hiyo fursa nikasema acha nijinyooshe.
Okay.
Naam.
Ha, sasa basi wewe endelea kujipumzisha mama.
Sawa wanangu.
Ah.
Haya.
Thank you. Nisaidie na maji.
There you go.
Thank you. Thank you. By the way, mama amekula?
Nilikuwa nimemwambia akisikia njaa ajiekee. Kwa sababu mimi nilikuwa nakungojea wewe. But sidhani kama amekula. Wacha nimwekee alafu niende nikamuite.
Okay.
Sawa.
Sawa sawa.
Okay.
Hariri.
Hey.
By the way, mlikuja kwenda kwa pasta?
Bado. Unajua tumeamua tu settle down na maisha yetu kwanza. Wacha ajipange. Kuishi na mtu pia ni step kubwa sana.
Ya, hapo umeongea ukweli kabisa.
So nataka to make sure at least we are reading from the same script. Mimi wasiwasi wangu lakini ni mmoja tu. Aaron ataweza kuishi mbali na familia yake?
Hilo lisiwe tatizo kwako kwa sasa.
Sasa Harun, si unisindikize mpaka stage.
Kwani hukuja na gari?
Unawazimu, mimi nije na gari yangu huku uchokorani, ibiwe vioo na matairi yote. Haya, shika hizi pesa zitakusaidia.
I'm fine, niko sawa.
Wacha kujidai, wewe huna kitu. Hizi pesa zitakusaidia. Chukua. I'm your mother, Harun.
Sawa, asante. Sawa basi, twende nikusindikize.
Liwa mapeni yako sitaki.
Yule ndo mamake Aaron basi. Aaron basi. Kaya. Nakwambia ule mwanamke ni mkali, hata sitaki anione kabisa.
But hajakuona.
Uko sure hajaniona?
Hajakuona.
Ah, basi twende twende. Yule si ni mamake Aaron jamani. Na nani alimuonyesha hapa? Hapa yaonekana kuna kitu. I don't think I'm comfortable with this. Jeza kuwa amekuja kufuata nini hapa yule mama? After vile alinihumiliate, vile aliniaibisha. Kwa nini Aaron amwache aingie ndani ya hii nyumba? Wacha tuone, maybe Aaron ataniambia wamediscuss nini.
Mambo.
Bella, unafanya nini hapa?
Nilikuwa nakungojea wewe. Nimekaa hapa muda mrefu, hata bwanako akitoka nilimuona.
Okay, naenda supermarket, kuna shopping ya muhimu naenda kufanya. Mkusaidie nani?
Leo alikuwa amenituma. Amesema ana jambo la dharura sana, angetaka muongee.
Ulio yataka nini lakini Bella? Ha? Mbona unaniganda maganda kila mahali? Yanifuata fuata tu. Asikiza Bella, uliponiintroduce kwake huku naambia atakuwa kiungulia hivi. I thought it was just no strings attached, simple. Eh? Sasa yataka nini?
Na alikuwa amenituma. Amesema at least kama una 5000 umpatie, ana shida ya dharura, alafu umpigie muongee.
Sasa mimi nitatoa 5000 wapi saa hii? Ama naona hapa ni bank. Hey, jamani, hii Maya umejiingiza kwenye shida gani hizi? Hey. Ah, shika hizi 2000 mpelekee. Sina 5000. Na achane na mimi.
Nitamwambia, lakini fanya bidii umpige wewe mwenyewe umuelezee.
Ah, sawa.
Sawa? Kwa hiyo.
Bella, njoo. Ah, hii yako. Usimwambie nimekupa.
Nimwambie, alafu iweje? Subutu. Haya.
Haya.
Hariri, umefika saa ngapi hapa? Unajua mimi nilikuwa hapa ndani tu sasa hivi nikafanya kutoka nje kidogo. Ndio wewe umeingia?
Nimeingia sasa hivi hata nikajiuliza huyu bwana amekwenda wapi?
Niko huko ndani kuna joto. Mimi naamua nifike dukani kidogo ninywe soda baridi.
Oh.
In fact, I think we should get a fridge. Maana hii joto ikashika mtu usiku wa manane. Hey, hata sijui atatoa pia soda.
Kwani leo kwenda town?
Hata nimeshinda hapa ndani tu ngomba nimeboeka. Anyway, mambo atanyoka tu very soon.
Yeah.
By the way, I have something for you.
Ai. Aaron. Umepata wapi pesa zote hizi na umesema hujaenda town?
Hariri, eh? Relax. Wewe chukua hizo pesa za matumizi madogo madogo hapa nyumbani, sawa? It's okay. Eh? Sio na wasiwasi bana, sweetheart. Take the money.
Akipata pesa na wasiwasi.
Farida, hebu niambie vizuri, ndugu yako Saida ana nini?
Naam mama.
Mbona amenitia wasiwasi hivi?
Mama, ni homa tu ya kawaida. Daktari amesema akimeza dawa itapita.
Nyi watoto chungeni nyinyi na baba yenu. Sije mkaniletea balaa. Nyi mwamjua baba yenu, hebu mwamsikia nyinyi.
Mama, wacha wasiwasi, ni homa ya kawaida tu.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Wa alaikum salam.
Mbona uko chemba na mtoto wako, kuna nini tena?
Mume wangu hata usiwe na wasiwasi. Tutazungumza kuhusu ile posa ya Saida. Ile itakuwa lakini.
Mambo haya niacheni mimi na mzee mwenzangu Iqbal. Inshallah tutayarekebisha. Sawa? Sawa?
Inshallah.
Haya, acha nikapumzike.
Salamu alaikum mke wangu.
Wa alaikum salam.
Na mimi nitilia maji kidogo. Jua limekuwa kali sana leo.
Pole. Guess what, my husband?
Kuna mapya?
I met Aaron today. Mbona you don't look excited?
Why should I be excited?
Aaron, mi kusema kweli wanitia wasiwasi. Pesa zote zile umetoa wapi? Manake kuanzia juzi umeongea kuhusu mipango ya biashara, so I'm wondering within a short period of time iwe biashara yako imeanza kugenerate pesa kiasi hicho.
Hariri, eh? Relax, huh? Mimi nitakueleza kila kitu. You see, I've learned one thing about you. You are so impatient, eh? Jambo la kufanya saizi ni uende ukatayarishe chakula tule, sawa? Alafu ama wengine nitakueleza baadaye. Hiyo si simu yako inalia, mbona uchukui?
Si simu yangu, labda ni yako.
Hapana. Sio yangu hiyo.
Aaron, hii simu ni ya nani? Kwani ni nani alikuwa hapa ndani? Aaron, sinaongea na wewe, hii simu ni ya nani?
Saa hii mimi kichwa changu kina mambo mingi. I'm trying to sort out his mess. And yet you come here and tell me nimemwona Harun, nimemwona Harun. Sina haja naye mtu huyu. Taki kumuona kabisa.
Huwezi kusema hivyo Iqbal. Harun ni mtoto wetu wa kiume.
So, kama ni mtoto wetu wa kiume, atutie aibu namna hii? Atupande kichwani? Hivyo ndivyo unavyotaka wewe? No. No, Yasmin. Mimi tumemalizana, I think.
Hana angejua mimi ndo nilotoka hapa nikaenda kwa Harun nyumbani. Angewaka vipi huyu leo? Mungu wangu jamani. Hebu tujalie haya maneno yaishe. Manake naona sasa it's going too far.
Come on, Hariri, eh? What is this? It's not as if I've killed somebody. And by the way, I do not like your attitude. I just don't like it. We need to talk things over like adults.
Aaron, you're not being honest. You are not being honest. Why don't you tell me? Ino simu ni ya nani?
Fine. Hiyo simu ni ya mamangu, alikuwa amekuja kunitembelea. Satisfied?
Pange hapo nani?
Ah, sina tumwa na mama mimi.
Are you sure?
Ah, vina kazi sasa nikudanganye nini na?
Haya, sawa bwana.
Niambie. Niambie date ilikuwaje?
We ni mbea.
Ah, sasa sina sisi tuwauliza tupate faida.
Okay, fine. Anyway, date yangu ilikuwa poa. Just in case ulikuwa niombea mabaya, sawa?
Siambiwi la ziada.
Wah, lakini kuna kitu niliona. Lakini ujue ni siri. Nitakwambia, lakini ujue ni top secret.
Sawa. Nakusikiza wewe.
Nilimuona Harun.
Harun huyu wa Hariri.
Huyo huyo. Kwa ile hoteli yenye nilikuwa date. Hapo hapo nilimuona. Lakini sasa la kushangaza kabisa, alikuwa na msichana mwingine. Hey.
Harun huyu wa Hariri alikuwa na mwanamke mwingine?
Bwana, si ni Harun huyo huyo.
Wacha.
Mimi sasa nimechanganyikiwa.
Dalila sema kweli. Ulimwona na mwanamke mwingine?
Tena
Kwisha! Kwisha! Ndio ulikuwa tungoja hapo. Si nilikwambia? Ama sikusema mimi? Mimi nilisema yule si mwanamume, muyaona wenyewe sasa.
Pami nimekwambia hiyo ni siri.
Hamna cha siri, siri ya nini? Lazima tumwambie Hariri ukweli.
Usimwambie, mimi nishakwambia ni siri bwana.
Ah, ni siri nini sasa wataka tunyamaze? Si nyinyi mababaikia wanaume, eh? Mababaikia wanaume mkiona wana magari, mkiona kwa kumpesa, mwajipeleka. Wanaume wengine si wanaume, wanaume sisi. Eh? Wewe wafikiri atakuwa amchezea chezea Hariri kama mpira huku na huku. Mimi nakwambia tuamwambia ukweli sasa Hariri. Si hiyo ndio tulikuwa tulingoja. Ah, kwani nini? Na mimi nakwambia naenda mwambia sasa hii naenda.
Mimi wewe, hebu tulia, tulia.
Una nini Dalila? Una nini?
Nitamwambia mwenyewe, tulia.
Sio subiri nini? Ashashikwa na mwanamke mwingine, hilo ndio tulikuwa tunasubiri. Tuharibu huku tutengeza huku.
Oya, yaja pande hizo karidho simpoteze.
I knew it's your mom's problem.
Ulijuaje si mama mangu?
Niliona ukimsindikiza mkienda stage. Harun, by the way, sina ubaya wote na wazazi wako. Bora tu wa accept kwamba mimi na wewe twapendana, one. Wani accept vile mimi mwenyewe nilivyo, two. Whether I am rich or poor, an orphan or not. Bas. So whenever she comes to visit, you don't have to lie.
Hey, I'm sorry. You won't hide it from me.
Please. I'm your wife.
I know that. That's why I love
Mimi simwambie, mimi nishachanganyikiwa.
Sasa Dalila, tufiche nini wakati ashatokea? Wewe si uliona mwanzo mpaka mwisho? Mwambie kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Sasa lakini kumuona Harun na mwanamke mwingine haimaanishi lolote. Labda walikuwa tu meeting ama sijui.
Kwa hivyo
Kwa hiyo tuweza sema tuharibu nyumba yenyewe bure.
tukitengeza tukiharibu huku, mimi natengeza naoa.
Ah.
Shida iko wapi?
Unajua hii kitu ni serious.
Sikiliza, sikiliza Dalila, nikwambie. Nyinyi wasichana sijui huwa mwafikiria mbele, sijui mwafikiria nyuma. Wanaume hawababaikiwi hivi hivi. Wanaume wengine sio. Umewaona mwenyewe. Mwanzo afadhali umemwona wewe, ningemwona mimi. Ningepiga tarumbeta baba baba. Kila mmoja akasikia. Sasa ifanywe siri ya nini? Ifanywe siri ya nini?
Ah. Wewe kwa hivyo humhurumii Hariri?
Huruma nini? Huruma nini? Ah, mliataka wenyewe. Na mimi nilikuwa nikisema. Sasa wewe bwana mwambie. Sawa?
Na umwambie leo leo.
Au usiniharakishe.
Yes, hello. Aha. Ya, mimi ndo nataka kutoka hivi. Nikupate wapi? Ah, okay. Ah, sawa sawa. Babe, si baadaye.
Baba, kabla hujaenda nilikuwa nataka tuzungumze kidogo.
Yes, ma'am. Samahani mama, naomba tuongee baadaye nikirudi, maanake sasa hivi nina haraka. Nimeitwa mahali. Tafadhali.
Sawa mwanangu.
Baby.
Yes, dear.
Si ukija leo uniletee kuku. Nimemiss, nadhani ni mtoto wako.
Okay. Consider it done. Bye.
Wow.
So?
Perfect. Got it right. Sa si ukae basi tunywe chai.
Siwezi babe, naweza chelewa kazini leo, nataka kuingia mapema.
Okay, sawa.
Oh, by then nilisahau kukuuliza. Ile mkutano wako ya jana iliendaje?
Meeting gani?
Meeting. Ulisema uko na meeting jana na majamaa fulani ama umesahau?
Oh, that meeting. Siku kubrief kwali?
Hapo ni brief.
Okay. We are still negotiating. Mambo ya kitano tuka mazuri, I will let you know. Sawa.
Sawa, mimi nakuombea.
Hello Bella, niambie. Bella, hivi nikuulize, how well do you know this Leo guy? 'Cause mi amekuwa akinisumbua. Okay, fine, fanya hivi. Just come home tutaongea. Sawa? Yeah, we njoo tu nyumbani, mimi niko nyumbani. Okay, fine. Yaani Leo. Me, I thought he was the nice guy. I mean, a guy who loved me and sasa kunisumbua sumbua hivi ni nini?
Dada, samahani kidogo. Mambo vipi mrembo?
Poa.
Sasa hii wajisikiaje na hali?
Wamaanisha nini? Si unaona ni mzima?
Kwani umenisahau? Nadhani sikufananishi.
Hapana, sikukumbuki.
Wewe si dadako anaitwa Farida?
Yeah. Sistangu yaitwa Farida. Amefanya nini? Amefanya nini?
Yeah, mimi ndo Mark. Mimi ndo Mark.
Mark. Ai, mimi sikujui. Sioni kama nakukumbuka.
Okay. Kuna siku ulikuwa unajisikia vibaya ukiwa na dadako Farida. Nikawasaidia kutoka kwenye tuktuk kupeleka mpaka hospitalini na nikarudisha nyumbani.
Oh. Ah, mazee, I'm so sorry. Imagine nilikuwa nimekusahau. Unajua ile siku nilikuwa mgonjwa na sikuweza kukushika sura. Yaani unajua nilikuwa najiuliza waka familia.
Yeah.
Oh, Mark, mambo niambie. At least tumekutana na wewe. Pia nikwambia asante kwa ile siku kunisaidia.
Don't worry. Ni mambo ya kawaida hiyo. Nimejaribu kumpigia dadako simu jana lakini nikawa simpati kwa mteja.
Ah, sistangu hayuko, alisafiri kidogo.
Oh. Ni vizuri lakini unafuata masharti ya daktari, unakunywa dawa inavyotakikana.
Ah, Sasa niko poa, I'm much better. Hey. Anyway, wewe pia ni vizuri nimekutana na wewe. Asante kwa kunisaidia the other day.
Sawa, nimesikia raha tu kukuona hivyo. Sasa sijui labda waweza nipatie namba yako na next time nikujulia hali, manake dadako sasa kama hapatikani kwenye simu, siwezi jua unaendeleaje labda.
Yaani hizi stori zote kumbe ulikuwa unataka namba yangu.
Ah, no, siko ubaya dada. Siko ubaya.
Anyway, sawa. Isiwe issue, chukua. 0724.
Sawa.
Pita huko.
Niambie mkuu.
Poa sana bomba.
Vipi ishu?
Sasa niambie, mnaendeleaje na ile assignment?
Kila kitu poa.
Sasa mi nimefikia uamuzi.
Uamuzi gani huo?
Nataka ukijana Leo uende umshike, ukishampata,
Tumalize sio? Tumalizie.
hapana, unanipigia simu, nitakudirect kule utakakompeleka. Sawa sawa, hiyo iko sawa, sivyo?
Hiyo imeeleweka.
Ah, okay.
Lakini unajua swala la kumshika hapo, unajua natakana nitafute msaidizi.
Kama wahitaji mwenzako, unaweza tafuta kijana ambaye unamwamini vizuri, eh?
Mimi mwenye tamtafuta mimi lazima naye namwaminia.
Sasa basi wewe tafuta huyo mwenzako, mumshike huyo kijana, mkishampata unanipigia na waelekeza kule mtakakompeleka.
Lakini si unajua malipo lazima yaongezeke, sababu huyu ni mwingine tunamuingiza. Ingine itakuwaje hilo swala?
Wewe usijali bomba, mimi nilikwambia issue hapa sio hela.
Haina shida mkuu.
Nyinyi fanyeni hiyo assignment, nitaongezea 10,000 juu, mfanye hiyo assignment. Hiyo si sawa?
Kazi yangu nitakufanyia.
Okay, lakini huyu kijana hakikisha awe mwaminifu kwa sababu sitaki story leak. Sawa sawa basi.
Nakufanyia tu sasa hivi. Wewe sikilizia simu tu sasa hivi.
Aya. Okay.
Onyesho lijalo.
Ah, ma.
Naam.
Naona endelea kujipumzisha.
Ah, kweli.
Nilikuwa nakwambia hivi mama. Wakati wowote ukitaka chochote kile niulize mimi. Kwa sababu unajua waweza muuliza Joe na yeye mwenyewe ndio mwanao wamjua na shughuli nyingi, mambo ya kazi, ha? Waweza mwambia saa hii na akitoka hapo mlangoni akasahau. Kwa hivyo chochote kile mimi niko hapa kwa ajili yako, nitakuhudumia.
Nimesikia mwanangu.
Sawa mama, chochote.
Sawa.
Sawa. Hello.
Alo, Maya, uko wapi?
Niko nyumbani.
Sawa, nataka tuonane.
Siwezi kutoka, my mother in law is around.
Maya, it's an emergency.
Which emergency? Niambie.
Kuna watu wanifatafata.
So?
Sijui, mimi naona maisha yangu yako hatarini.
Leo, hao watu ambao wanakufuatilia umewafanya nini? Just sort out your own issues. Leave me out of it, please.
Hizi shida zote zilianza nilipoanza uhusiano na wewe.
Kwa hivyo what are you trying to say?
Okay, basi wewe nitumie 10,000, mimi nataka kukimbia huu mji.
10,000? Una expect nipate 10,000 wapi saa hii? Unafikiri hapa ni bank? Sina pesa mimi Leo, please just sort your issues. Leave me out of it.
Okay, 8,000 basi.
Sina 8,000.
Maya, fanya 5,000 mwisho.
I have 4,000. I'm sending you 4,000. That's it.
Sawa, sawa, tuma. Sawa, tuma hiyo pesa.
Huyu Leo yuko kwenye shida kweli? Is he being sincere ama ananichezea tu mimi akili? Jamani, wewe umejiingiza kwenye shida gani wewe? Just because you wanted a kid.
Hey.
Hey, Aaron.
Niambie kaka.
Safi sana, vipi?
Salama bwana, sijui wewe.
Wewe bwana upotea sana. Eh? Mtaani pia siku hizi upatikani bwana.
Ah, kwani sikukueleza ile janga lililonipata? Wajua wale wazazi wangu kule nyumbani walikuja wakanifukuza, eh?
Ha?
Kazi pia nikaachishwa, kisa na maana nalazimishwa kuoa mwanamke ambao simtaki mimi. Sasa shughuli zimekuwa nyingi hapa na pale, unajua mwanamume lazima ajitume.
Kweli, kweli. Lakini sasa basi wajua angalau tujue kule unakoishi. Maana sasa hivi hata ukishikwa na ugonjwa hatujui tutakutafuta wapi.
Hapo usema kweli kabisa. Sasa mimi siku hizi napatikana Tudor Flats Block 05.
Ah, Chuda tu pale hivi.
Hapo kwa hizo flats hapo kuna kasehemu kadogo, mimi na mpenzi wangu tunajistiri.
Basi sasa hiyo ni sawa.
Nafikiri hivi karibuni tutakutembelea.
Ah, utakuwa mfanya vyema. Unajua mimi niliko huku mjini, sasa kuna watu huko nataka tukutane tuongee biashara, nikasema ah, wacha nimpitie Joe na mimi nimjulie hali.
Ah, na hiyo ni sawa kabisa. In fact mimi nilikuwa natoka, sijui labda tutoke sote kabisa, sio?
Yeah. Ah, sawa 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 kabisa.
Shikamoo mami.
Marhaba.
Ah, nilikuwa namuulizia Maya, sijui nimemkuta.
Umempata.
Naam.
Maya, mama, njoo, kuna mgeni wako.
Ah, sema Maya.
Niambie.
Mambo.
Poa.
Okay.
Ah, Bella, huyu ni mamake Joe.
Naam.
My mom in law.
Oh, ni vizuri.
Yeah.
Karibu mama mgeni.
Asante.
Mama, huyu ni rafiki yangu aitwa Bella.
Vyema kufahamu.
Karibu sana mama.
Ah, karibu. Jamani, jamani, karibu.
Asante. Maya, umesema yule ni madhendo wako.
Hmm? Yeah, yule ni mamake Joe.
Mbona nampata pale mlangoni?
Mlango upi?
Mlango wa chumbani kwako, tena akisikiza unachoongea.
You mean alikuwa hapa kwenye mlango wangu yanisikiza?
I swear Maya, namuona pale mlangoni kwako.
Jesus Christ. Okay, I hope hajasikia vile ulikuwa unaongea kwa sababu unajua ulikuwa unaongea na Leo. Na ndio maana nimekuita hapa. Bella, hebu tell me the truth. How well do you know Leo? Kwa sababu haki ya Mungu mimi anani stress na demand zake za pesa and what have you. I'm just so fed up with him. Please, we niambie unamjuaje?
Kivipi dadangu?
Si wewe ndio uliniintroduce kwake?
Yeah, nilikuintroduce. Lakini alisema two of you have something special.
What?
Yeah.
Okay, what did he mean by something special?
Dada, siwajua tena.
Karibu pasta.
Asante sana, asante sana.
Hapa ndo nyumbani. This is my humble home.
Hey, basi wewe umebarikiwa kuwa na mali kama hapa.
Asante.
Basi mimi nilikuwa nimefikiria labda mambo ni mabaya sana, kumbe ni mambo ni mazuri. Na nimepapenda kwa sababu ni mahali panyenyekevu, na najua kutokea hapa sasa ndio Mungu atazidi kuwainua juu zaidi.
Amen.
Mnaendeleaje tangu tuonane?
Yeah, matatizo yalikuwa yako kidogo lakini sasa twashukuru. At least vile tumeanza kuishi mimi na Aaron. Okay, siwezi sema yameisha, naweza sema yamepungua.
Naona Mungu anasaidia, sababu najua yale maombi tuliomba, Mungu ni mwaminifu na ameyajibu.
Yeah. Yeah.
Lakini niko na jambo moja ambalo ningependa kuwahimiza, ni jambo ambalo ni jambo la ndoa. Unajua, wawili wanapopendana ni vyema wafanye ndoa, kwa sababu jambo hili ndoa, Mungu analiheshimu sana, kwa sababu mnapoishi pamoja hivi bila swala hilo la ndoa, ni rahisi shetani kuleta vita vingine. Sijui swala hili mnalifikiria namna gani?
Swala la ndoa tumeshalifikiria pasta, lakini nilikuwa nafikiria maybe tukae chini tu settle down maisha zetu kwanza.
Wajua kwa Mungu hakuna kungojea. Wajua kadri mnavyozidi kukaa pamoja miaka inasonga. Na mimi naona ya kwamba ni vyema jambo hili mlifanye kwa haraka, ili ya kwamba maisha yenu yawe wakfu mbele za Mungu na yawe yamebarikiwa. Kwa sababu Biblia inasema wawili wataacha wazazi wao waungane pamoja katika ndoa takatifu. Kwa hivyo ndoa ni jambo ambalo Mungu analiheshimu sana. Kwa hivyo naona ni vyema ukimuongelesha Harun, jambo hili mlipeleke kwa haraka na wepesi, mkuje pale kanisani, tutawafunganisha na najua baada ya pale baraka za Mungu zitakuwa nyingi zaidi.
Kwa haraka pia haitawezekana pasta, kwa sababu mambo ya harusi waelewa tena, pesa nini nini.
Kwa nini wewe? Wajua hapo kweli watu wengi wanakuanga na matatizo upande huo. Wajua wengi wanatakanga kufanya harusi ya mamilioni, lakini jambo la harusi mimi naona ni la watu wawili. Lakini sasa wajua mtu anaposema sina pesa, mi naona hilo sio jambo la kufanya mtu awe na wasiwasi, kwa sababu wawili mnapopatana na mkubaliane, si lazima iwe ni sherehe kubwa. Ni nyinyi wawili mkubaliane, mje pale kanisani na tutafunganisha tu. Muhimu ni lile ni nyinyi wawili muwe wakfu mbele za Mungu. Ni vizuri akija muongee swala hilo, alafu mtanipata tu kanisani. Mimi niko pale, mnapokubaliana basi niko tayari kuwafunganisha.
Sawa, wacha Aaron akirudi kutoka kazini basi nitajaribu ni discuss na yeye.
Si nikuletee kinywaji pasta ama?
Mimi kwa sasa hivi naondoka, hata nilikuwa naenda kwa ibada.
Ah, pasta, dakika 5 tu.
Nikasema nipitie tu nikusalimie kwa maana tumepoteleana sana.
Hey, Leo, shika hiyo simu. Hai. Leo, you're an animal. Wewe ni mnyama, hata sijui ni mnyama kiasi gani. Pick up, pick up, pick up. Jesus, Leo. Hey. Hey. How can you do this to me? How can you betray me like this? Hey. Yaani unaenda kumwambia kila mtu kuwa mimi na wewe tuna uhusiano. Yeah. Mimi sijui nitakufanya nini wewe. I don't know what I'll do to you. Wewe mwenyewe unajua mimi nimeolewa. I'm someone's wife. Eh? Na ume Sasa jamani, Joe hey, if Joe finds out me I'm dead.
Pasta, asante sana kwa kututembelea.
Naam, naam, naam.
I hope utakuwa ukitupitia pitia ukitujulia hali once in a while.
Na Mwenyezi Mungu akitujalia nitapita tena. Na mimi nashukuru pia kwa kinywaji ambacho umenipatia. Na ombi langu ni kwamba wakati mwingine Haruna awe yako hapa pia na yeye tuongee kwa pamoja. Na jambo hili litakuwa ni jambo la furaha sana.
Haina neno, tutapanga tu.
Asante sana. Nashukuru. Kwa sasa hivi nataka niondoke niende kanisani kule, kuna watu wananingojea kwa mashauri kidogo. Alafu vile vile pia kuna ibada jioni, lazima nijitayarishe kimaombi. So nashukuru kwa nafasi hii ambayo Mungu amenipatia kuwa pamoja na wewe na kuongea mambo haya. So nashukuru sana.
Sasa.
So nashukuru kwa nafasi hii. So kabla niondoke, naomba niwache maombi mahali hapa na baraka za Mungu ziwe mahali hapa. Na najua atazidi kutawala katika nyumba hii. Na tuombe. Baba, ninakushukuru kwa nafasi hii ambayo umetupatia mahali hapa, hata kwa mazungumzo ambayo tumekuwa nayo. Tunashukuru kwa sababu wewe umekuwa karibu.
Na ndiyo mkubwa.
Poa sana Bomba. Vipi, muda mrefu hamjanipigia, kunaendelea nini?
Ndiyo mkubwa. Kimechi kina mambo. Mambo hajakuwa poa.
Umaanisha nini haijakuwa poa?
Huyu jamaa hayupo, nimemtafuta kabisa pande zote lakini sijampata mkubwa.
Sikiza Bomba wewe. Wacha mchezo, unasikia?
Nakuelewa mkubwa.
Mi nakulipa pesa kwa sababu ya hii kazi. I'm paying you good money. Sikiza Bomba. Mi nataka huyu jamaa mumpate by all means, wasikia? That's why I'm paying you.
Ndiyo mkubwa.
Wanielewa? Niliwaambia nataka mumshike, munipigie, niwaelekeze kule mtakakomweka. Simple. Sasa mi sitaki excuses. Wanielewa Bomba?
Sawa mkubwa.
Mnamshika na mnampigia, nawaambia kule mtakakomweka, kwa sababu nataka details, nataka information kutoka kwake. Wanisikia? So mnamshika, unanielezea, alafu nakuelekeza kule mtakakomweka.
Acha nizidi kumtafuta.
Okay.
Nitajituma hata kama pande zingine, lakini jua kwenye yuko.
Sawa sawa. Okay.
Sawa mkubwa.
Babe,
Yeah.
unajua kila siku uishi kunishangaza na maneno yako ya busara. I think uko orphanage umefunzwa so much about this world.
Orphanage, tulikuwa twafundishwa survival tactics. You know, in this world, Aaron, only the tough ones survive.
Okay. You're right on that one. So, babe, on a serious note, how many children do you think we should have between us? You see, Joe's wife is expectant.
Before we talk about making babies, Aaron, I think mpaka tufunge ndoa kwanza. So when are we getting married?
Waridi, niambie. Aya, nishafika. Okay, sawa sawa, nitakusubiri, haina shida. Okay, sawa. Okay.
Maya, unafanya nini hapa sasa hivi?
Nafaa nikuulize wewe hivyo. Wafanya nini hapa?
Halo, niambie buda. Safi sana, ishu vipi? Ah, niko nyumbani nimerelax. Uko maeneo ya kwetu? Poa basi wacha nje nikuchukue. Haya.
Okay, mimi nina appointment na mtu. Na wewe?
Pia mimi nina appointment na mtu. Nimekuona pale ukipita ndo nikaona nikufuate. Na afadhali hivyo nimekuona. Hivyo nikuulize, ni akili gani ile kwenda kumwambia Bella eti we have something special? What the hell was that?
Sikiza Maya. Unajua lengo lako lishatimia. Na mimi hutaki kunisaidia. Juzi nilikupigia simu, ukamtuma bila pesa kidogo, aleta story nyingi. Sasa mimi nitafaidika na nini?
Lengo langu limetimia. Lako lilikuwa ni gani?
Huu ulikuwa ni mchezo. Lazima kila mtu awe mshindi katika mchezo. Wewe nitafutie 100,000 story ishi.
What? 100,000. Leo, you really like testing my patience, don't you? Nitatoa wapi 100,000 sahi mimi?
Sikiza Maya. Wewe ushapata mtoto, si ndio? Mimi nimepata nini? Kama wataka mimi nikufichie hiyo siri, nitafutie hiyo pesa. Kama uwezi, nitaambia kila mtu.
Kila mtu nani?
Welcome to my place.
Wow.
Unaponaje?
What a place.
Ah?
Oye, nimepapenda.
Ah.
Muda uko sawa, mimi nakwambia.
Ah, pia cha kuenjoy. Karibu bana.
Hapa kuko sawa.
Karibu kae.
Umejipanga.
Ah, kiasi bwana ndo tunaanza maisha.
Ah.
Sasa niambie vipi unafika mitaa kwetu na hutaki kufika kwangu, yani mpaka upite kwingine?
Aaron brother, sio hivyo. Wajua tena shughuli nyingi yani, mambo ya job na nini.
Okay.
Lakini wajua the other time nilikuja mimi nikamleta mother mpaka gate.
Unajua mimi mother alipofika hapa nilishangaa nani alimuonyesha pale ninapoishi mimi.
Si ni mimi?
Ah, sasa wewe mbona ukafanya hivyo na hukuniarifu mimi? Ha?
Kwani Aaron kuna ubaya gani mother kujua hapa mahali?
Si sawa, lakini ungefanya vyema kama ungenieleza. Wewe mjua madhangu ama msikia?
Aha.
Yaani alipofika hapa akaanzana tayari. Wewe bwana, hii nyumba sijui inakaa vipi, vumbi.
Wacha.
Wewe hapa mahali panakaa kama shimo. Wewe unajua pia hakuja na gari kabisa.
Serious?
Mimi nasema nini unajua? Usiji litatolewa matairi. Huo vioo sijui vitaibiwa.
Serious?
Ah.
Anyway, ni vile sikujua.
Lakini mambo mengine kama ukifanya unaniarifu, maana mimi naona mwishowe utamleta babangu pia hapa.
Mimi ni vile sikujua tu.
Eh.
Lakini unajua mother alikuwa amenisumbua for a long time, ananiambia bana wewe nipeleke kwa Harun, nimemtafuta simpati. Sasa ile ilibidi.
Sawa pia.
Anyway, bana wewe ni brother yangu.
Ni kweli kabisa.
Sawa eh? Na kuna issues bana uanza wanaume. Lazima tuongee kama wanaume. Kuna issue very personal and confidential, lakini mazi I have to share it with you.
Okay.
It's about Maya, my wife.
Na Lilian dadangu.
Maya, unajua kuna watu wanifuatilia na sijui kina nani. So nahisi maisha yangu yako hatarini. Ndio maana nataka hiyo pesa ili niweze kujipanga.
And the only way to get that money is by threatening me. Lakini hivi nikuulize, watumia akili kweli? Don't you know that I'm married?
So?
So ukienda kuambia watu eti this pregnancy is yours, who will believe you? Like seriously?
Maya, mi sio mtoto. Maya, nisikize. Wewe hujui ni mangapi najua kati ya wewe na bwana wako. Nikiamua kuambia utashangaa. Maya, I'm not a kid. I can spoil not only your marriage, but your entire life.
Leo, don't you dare threaten me. If you can spoil my life, I will ruin yours completely. You have no idea what I'm capable of.
Sawa. Na kwa siku 3. Fikiria hiyo ofa, then unipigie simu.
Hello, Ariri, niambie. Oh, sorry. Ya, uko wapi? Okay, sawa sawa. Naja. Bella.
Sema mwanzo.
Mungu wangu, umefanyika nini?
We, nakwambia nilivamiwa, nikachapwa kweli kweli.
Na waizi?
Si waizi, kwa sababu walinipiga na hawakuchukua kitu chochote.
Jesus Christ. Uliripoti polisi?
Ripoti kwa polisi. Sidhani kama ni waizi.
Oh, that's strange.
That's why nimemfuata Leo nije nimuulize what is going on.
You think he's involved?
Mi nashuku.
Yeah, I'm so sorry.
But nimeona mko na yeye, sijui something special bado yaendelea.
That was our last meeting. Nimechoka na stress zake na blackmail zake.
Usifanye hivyo nawe.
I am done. And he's been stressing me yani ile sijawahi ona. No, that's it. I'm done.
Yale maneno niliyosikia jana kwa simu ni ya ukweli kuwa Maya mke wa mwanangu Joe ana mpenzi mwingine? Ha, maneno niliambiwa na Lilian, lakini je, yana ukweli ndani yake? Namwangalia chooni, hayupo, haitikii pia. Ama ametoka bila kuniaga. Hey, ya Rabbi, mbona mwanangu amenitia kwenye mitihani jinsi hii? Ha? Na yale niliyoyasikia kwamba kuna mtu anamdai pesa, ni nani huyu? Ha? Na haya maneno nimwambie mwanangu Joe au nisimwambie? Nikimwambia nitaambiwa nimekuja vunja nyumba ya watu, na nisipomwambia mbona nitakuwa nimemwangusha mwanangu, tena mwanangu mwenyewe kumzaa mwenyewe. Jamani, nyinyi wasichana wa siku hizi mbona hamtulii kwenye ndoa zenu? Huwa mwatafuta nini nyinyi? Wacha nimngoje Joe aje nimuulize kama huyu mkewe alimuaga kwamba atatoka.
Relax, relax, relax. Nini?
Tulia, tulia, iko wapi?
Nini? Yuko wapi?
Please, Mark, usiende tafadhali, usiende.
Eh? Lakini
Pelekeni nyumbani. Twende, Mark.
Hariri ni kama nani? Eh? Haiwezekani. Haiwezekani aniharibie familia yangu kabisa. Yule kwangu ni msichana mdogo sana. Yeye yani wajifanya ni mwanamke sana. Kwa hakika hanijui mimi nilizaliwa mwaka gani wala nimeona mangapi mpaka kufikia sasa. Huu ni wakati wa yeye kunijua mimi ni nani. Hariri, huwezi kunitia kisunzi kiasi hichi. Kwa kweli ile ni nyumba gani ya kuishi? Yeye ashazoea maisha ya dhiki, amtia mwanangu kwenye dhiki. Amemfanya Harun haelewani na babake kabisa. Yaani kwa kifupi nyumba imevurugika. Mwanangu kazi amefutwa maskini. Ah! Haitawezekana. Hariri, umekalia kuti kavu. Whatever it takes, nitakuonyesha. Alokwamba takachena.
Wewe usiniambia kutengeneze chai wasikia kichwa cha kuuma.
Sitaki tena.
Mama, onekana kuchanganyikiwa, shida nini?
Sina shida bwana Shadia. Toa hii chai kaimwage, osha kikombe weka.
Haya, sawa.
Sikiza Shadia. Babako akiingia kabla sijaingia, tafadhali mwambie mama ankwenda kwa kina Saida kwenda kusuluhisha mambo fulani. Ushanielewa?
Sawa.
Hmm?
Kuna shida.
Okay.
Huu Aaron ameleta maneno na hapa nyumbani hakuna amani. Sawa.
Bomba vipi?
Ndio boss.
Mambo yanaendaje?
Nimemkamata na niko naye sasa hivi katika ile sehemu tulielewana.
Na mwenzako? Okay. Sawa. Sasa nataka mnyoroshe sawa sawa. Wanielewa?
Ndio boss.
Mnyoroshe kikweli. Alafu mimi nitakuja baadaye. Sawa, sawa.
Sasa boss akuje, mimi nahakikisha nimekumaliza kabisa wewe. Mimi nimekufanya basi wewe kabisa nitakumaliza.
Jamani, asanteni kwa kunisaidia.
Karibu.
Hapa ndo nyumbani?
Ya, hapa ndo nyumbani.
I hope hawakukuumiza sana.
Hawakuniumiza, lakini kipochi changu ndo amechukua. Na ndani ya hicho kipochi kuna kila kitu. Pesa, ID, ATMs, diary, yani everything. Yani hata nimechanganyikiwa.
Pole sana. Lakini hapo kwenye kipochi nafikiri tukiongea kuhusu ID, hiyo ATM, ID ni vitu vingine muhimu sana kuwa nazo. Ndio report polisi angalau upate usaidizi na mapema.
But itabidi nimngoje mume wangu aje nimuelezee.
By the way, hiyo ni idea poa ya kwenda polisi.
Wewe naitwa Maya.
Ah, I'm Saida.
Amaka.
Mark.
Yeah.
Ni vizuri kuwajua. Karibuni nyumbani anytime. Hapa ndo nyumbani.
Asante.
Na sinichukue namba zenu. Unajua kujuana ni huku huku.
Yenyewe, it's okay, chukua.
07 724
24 48 68 66.
Saida.
Yeah, Saida.
Thanks. Nitapigia.
Sawa, we'll keep in
Okay.
Okay, thank you.
touch basi.
Anytime wakaribishwa.
Okay, bye.
Asanteni.
Wewe usahau pesa tunkula wote.
Toka. Toka kwa nyumba yangu.
Sasa ndio ananiambia chochote nitoke.
Hapa ni sikiza, hapa ni mjini eh? Nikulishe, nikuvishe, ulale kwa nyumba yangu na hutaki kulipa hata kodi eh? Wewe ni mwanamume gani gumegume tena wataka kukaa na mimi? Toka, tembeza kiatu.
Pesa zote bwana nakula na wewe bwana.
Sitaki kusikia, toka nenda.
Wewe bana si fresh bana wewe.
Nikulishe.
Usahau pesa zangu bana.
Shika mizigo yako hapa. Nasema utoke, toka.
Ah bana isa bana.
Toka. Hapa ni mjini, noti ndo yaongea.
Isa bana. Mjini bana noti ndio ongea nakubali, lakini pesa yangu.
Lakini mama, umekuja tafuta nini mtaa huu wa kwetu? Au sijali, mitungi tu hii.
Mimi nakwambia Anji, ukiniona hapa ujue kuna jambo. Si hivi hivi.
Mbona una huzuni jinsi hiyo? Una nini?
Yaani mama, majambazi wataka kuniua.
Wapi huko? Eh? Na sasa wewe kama wangelikuwa wamekuua, sisi tungelijuaje? Inshakuwa uondoka bila hata kutuambia. Ah, Maya, hii ni tabia gani ulionayo? Je, mumeo ulikuwa umemwaga? Ha?
Lakini mami, sikujua kama naenda kukaa. Yaani nimetoka tu barabarani hivi, jambazi ametoka na bunduki. Amechukua kipochi changu kina mama, kina pesa, kitambulisho, ATM, kila kitu. Yaani hata nimechanganyikiwa, sijui hata nitafanya nini.
Ha. Sasa jamani, Mungu wangu, sasa hii ni balaa gani? Ha? Na sasa itakuwaje? Wacha tutamgoja mumeo aje aangalie la kufanya, maanake mambo haya mjini mimi siyaelewi. Ha? Maya, hii ni tabia gani mtoto ulionao wewe, waondoka na utuaji, na ili kwamba mimi mtu mzima niko hapa, tuko pamoja, usionambia wewe, jiondokea tu. Hata kama ni hao marafiki zako wa zamani, sikuwaambia kwamba wewe sasa ushaolewa. Wachana na urafiki nao marafiki zako wa usichanani, watakuharibia nyumba Maya. Ha. Sasa basi, mumeo akija, tafuta la kumwambia, umwambie ulikuwa umekwenda wapi mpaka hicho kipochi chako ukapokonywa.
Najua hukuja kunitembelea, lazima kuna jambo lililokuleta hapa.
Sikiza Anji, straight to the point. Wamjua huyu msichana?
Simjui.
Mwangalie vizuri. Sasa huyu msichana simtaki katika maisha yetu. Yuamsumbua Harun vibaya sana, hata sijui amempa nini.
Kwa nini?
Nataka umtafute juu chini. Hii picha nitakutumia kwenye simu yako. Huyu msichana nataka ummalize.
Sasa hebu niambie, wataka nifanye nini hasa?
Mimi sijui utafanya nini Anji, lakini ninakwambia I don't want to see this girl near my son.
Sikiza mama, mimi sitaki kukosana na wewe, lakini hii kazi unaonipatia sasa ni ngumu.
Anji, Anji, usifanye nikukumbushe fadhila ambazo nimekufanyia wewe na mamako. Kwanza kabisa nilimsaidia sana mamako alipokuwa ameshindwa kuuguzwa hospitalini, hana hata pesa, nikalipa pesa zangu mpaka mamako alipotoka.
Ni kweli, lakini
Na mara ya pili nikaja nikakukomboa wewe wakati ulikuwa waenda jela, nikatoa hela yangu kama bond. Tafadhali usiwe mwizi wa fadhila Anji. Na kutumia hii picha kwenye simu yako na unifanyie kazi yangu haraka iwezekanavyo.
ma, wacha nione kile nitakachofanya.
Si utaona utakavyokifanya. Anji, hii ni nyumba gani wewe unayoishi eh?
Lakini mi naona niko sawa hapa.
Hakuna cha usawa wowote. Tafadhali Anji, shika.
Hii down payment. Ukimaliza kazi yako na kumalizia zingine. Sawa?
Sawa.
Ah, kwa heri.
Sawa, karibu.
Sawa.
By the way, Saida, nashukuru sana kwa kukubali mwaliko wangu na kuja kunisikiza.
Karibu sana.
Nadhani sasa tumejuana vizuri zaidi, ila nahisi mimi nimekujua zaidi kuliko wewe.
Wamaanisha nini?
Nimejua Saida ni msichana mwingine mpole, mrembo, mwenye busara na ni msichana mrembo.
Ah, wewe wasema hivyo sababu leo ni mara yako ya kwanza kwenda na mimi out. But najua tu utakuja kunigeuka.
No, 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 Saida, usinichukulie hivyo. Kwa kweli nakumbuka siku ile ya kwanza nilipokuwa mgonjwa, nilivyokuona tu hivi ulinigusa moyo wangu, na ndiposa nikasema lazima nikupitie nikujulie hali unaendeleaje. Kwa kweli haijawahi nitokea kwa msichana yoyote yule.
Ah, kwenda huko. Unajua nyinyi wanaume ni warongo sana. Kwa uongo nyinyi wa kawaida wa number one. Anyway, asante sana. Nimeenjoy. At least zile stress nimekuwa nazo zimepungua.
Ah, kwani ulikuwa na stress? Na mbona kunielezea hapo mbeleni?
Ah, Mark. Hizo shida nilizokuwa nazo hata nikikuelezea hauwezi kuzibeba. Walai utakimbia.
Lakini Saida, ufanye vizuri, ha? Nielezee, maybe you never know naweza kusaidiaje. Wewe nielezee ni stress gani? Nielezee.
Mark, nishakwambia hata nikikuelezea hauwezi kunisaidia. So afadhali tuache hizo shida venye ziko.
Okay. Mimi niko tayari kusaidia kulingana na ule uwezo wangu wote nilionao. Tafadhali nieleze.
Mark, acha kunilazimisha. Nimeshakwambia siwezi kukwambia. Si tuachane na hiyo story. Ah, bye bye.
Saida, sikiza. Ha? Fanya hivi. Whatever the problem it is. Ha? Chukua hii pesa na mimi nitakusaidia, na kama itatosha usisite, nipigie tafadhali.
Mark, mimi shida yangu si hizi pesa zako. Nimeshakwambia huwezi kunisaidia na kwa heri.
Sikiza lakini Saida, mimi sidhani kama hapa duniani kuna jambo ambayo haliwezi timika bila pesa. Na mimi pesa inaweza solve shida zako.
Hizi pesa hazitanisaidia Mark. Bye bana.
Nani? Sema boss.
Salama sana, habari gani?
Nzuri.
Nimetuma pesa ya rent na mzee.
Oh, pesa rent.
Yeah.
Ah, mwambie mzee mtapata jioni.
Unajua mzee alikuwa ameniagiza kuwa endapo nitakosa pesa basi nifunge nyumba.
Ah, haina haja kufanya hivyo. Mimi nina hakika jioni pesa itapatikana.
Kweli?
Kweli kabisa.
Okay, nimekuruhusu basi.
Ah, nashukuru.
Siku njema.
Harun, kwani ulikuwa hujalipa nyumba?
Mahesabu tu ndo ameenda vibaya hivi, lakini bado sijalipa.
Hani lakini si ulisema uko na savings za kutusaidia?
Savings ziko, lakini jinsi vile nimetafuta kazi naona sipati, nimeamua tuanzishe biashara.
Sasa nyumba yetu tutalipa vipi jamani? TV tuliuza tukalipa rent ya last month.
Wewe usiwe na wasiwasi, fanya hivyo, jitayarishe uende kwa shift yako, usije ukachelewa. Au mengine wewe niachie mimi. Things will be okay.
Sasa huyu mkaza mwanangu alikuwa ameenda wapi mpaka akavamiwa na majambazi?
Nini usieka ukatulia?
Nina wasiwasi kuhusu mkaza mwanangu.
Wa nini? Ana nini?
Ananiambia alivamiwa na majambazi.
Ati?
Sasa hata sijui kama aliumizwa ama
Hebu ngoja pole pole mama. Yaani amevamiwa na majambazi wapi? Saa ngapi ama wamekuja hapa nyumbani?
si hapa nyumbani na sijui ni wapi, lakini sasa yuko huko juu chumbani.
Eh. Aha.
Na baba, mimi nina mazungumzo na wewe, tukae kwa makini tuongee.
Baadaye mama tafadhali.
Basi ndo nakwambia nilipofika tu hapo stage, huyo jambazi akatoa bunduki. Alafu yule mtu akachukua kipochi changu. Mimi nilipoona hiyo bunduki na mimi nikakimbia.
Lakini sasa bibi, wewe ulikuwa umefuata nini huko hotelini? Ha? Na mwanzo huku niambia kwamba enda kutana na mtu leo.
Lakini mimi nilikuwa nimeenda tu na rafiki yangu. Na nilikuwa hata tushamaliza mazungumzo, ndo nilikuwa narudi nyumbani, ndo huyo jambazi akatokea. Ilikuwa tu bahati mbaya baby. Lakini sasa hapo ndo kwenye hicho kipochi kuna kila kitu changu. Pesa, ATM, kitambulisho, yani everything.
Wa?
Hata sijui nitaanzia wapi, nimechanganyikiwa.
Wa. Anyway, usijali bibi. Ilo swala niachie nitalishughulikia. I'll take care of that. Sasa bibi. Lakini apart from that baby, wewe wajua ni mjamzito. You know you're carrying our baby. Hasa mambo mengine haya kutembea huku na huku, si kiolela olela, ni ya nini? Na mtoto ukimdhuru alafu itakuwaje?
Sasa mimba yenyewe haijaanza kuonekana eh?
Hata kama.
Lakini haiwezi nizuia kufanya chochote kwa sasa, bado nina nguvu.
In fact hiyo ikiwa changa namna hiyo ndio sasa ni hatari zaidi kabisa. Ha?
Sawa basi, nitaangalia mtoto wako vizuri, usiwe na shaka. Sawa. Sasa huko polisi tutaenda saa ngapi? Hmm? Kwa sababu sasa hivyo vitu vyangu nitavipata lini?
Okay. Maswala ya polisi usijali. Mimi nimekuambia nitashughulikia swala hilo and usiwe na wasiwasi, sawa? Sawa baby.
Sawa.
Na kama utaniruhusu sasa, naomba nitoke na shughuli kidogo naenda fanya, then I'll be back shortly. Sawa sawa baby.
You won't take long.
Ah, sitachelewa, sitakawia.
Promise.
I promise baby, I promise. Sawa sawa. Sawa baby. Basi you smile kidogo na umefura. Hmm? Come on. Ah, sasa basi si baadaye.
Ah, samahani.
Yes.
Okay, mi naitwa Bahati na nafanya kazi na kampuni ya insurance.
Aha. Ah, okay.
So ningependa kuuliza kama ungependelea kupata insurance.
Ah, asante. Sidhani, not for now.
Okay, sawa.
Okay, thank you.
Harini, acha mimi niende basi.
Eh. Oh, wapanda hiyo? Ah, sasa basi tutaonana kesho.
Tuonana kesho. Tumekutana tena.
Ah, sema Bahati.
Poa tu. Ah, by the way, we ni mrembo sana.
Ah, asante.
Na wafana beshte yangu tulisoma na yeye Nairobi.
Kwani umesoma? Nairobi hata sijawahi kufika dadangu.
Ah, ha, okay.
Eh.
Basi mimi ni mgeni huku na sijui mtu yoyote, so ningependa nikuwe rafiki yako at least ukinionyesha places huku na kule.
Mm. Oh. Mi jamani, sintakuboesha.
Kwa nini?
Mambo na out siendi.
Eh.
Eh, mi ni msichana wa kanisa plus ni mchumba wa mtu pia.
Okay, basi naona tumepatana juu pia mimi ni msichana wa kanisa.
Yeah. Hey.
Eh?
Ah, okay.
Waenda wapi saa hizi?
Nilikuwa naenda town.
Oh, pia mi naenda tu huko huko town. Si twende pamoja ndo nikulipie fare.
Ah, okay. Ai, asante.
Ah, okay, sawa.
Sawa sawa.
Mimi nilikuwa nakungoja wewe na mazungumzo.
Ah, sikiza mama eh. Wacha niende huko niendako, kuna kazi muhimu naenda fanya. Nikirudi tutaongea, sawa?
Sasa sijui nimwambie Joe akija kuhusu yale maneno niliyasikia jana ama vipi.
Sidhani kama yeye ataweza kubeba huu mzigo nilionao. Yeye anaonekana kijana mdogo sana na bado anataka kuenjoy ujana wake. Na Harun je? Harun anaonekana anaweza kubeba huu mzigo. Lakini sasa mpaka sasa hajanipa jibu la mawazo yangu. Ikiwa hatanipa jibu, itabidi mimi nimweleze Mark. Na huyu Mark akikataa, alafu anitoroke, si itakuwa aibu kubwa sana. Yaani mji mzima itajua kuwa mimi nina mimba.
Kwani wewe ulikuwa wapi mchana mzima? Yaonekana wewe una mazoea huko ulikotoka. Kwema lakini.
Ah, mama, sina mawazo yoyote. Ni vile Farida hayuko, nasikia nimeboeka. So nikaona at least niende nje nipate hiyo fresh air.
Ni kweli mwanangu, lakini mimi nishawasiliana na babako akaniambia kuwa atakuja kesho. Kwa hiyo usiwe na majonzi mwanangu.
Oh, basi hata kidogo nimpige Farida. Ah, kwa vile ushaongea na baba, wacha tu niongee na Harun.
Kweli. Kwani siku hizi wasiliana na Harun? Ni vizuri, lakini nasikia siku hizi alihama kule kwake. Yuishi peke yake. Na pia aliacha kazi kwa babake. Hata sijui mtoto ana laana gani.
Shauri yake. But sasa mama, wacha niongee na nimpige Harun simu. Basi si ukae at least tuongee na yeye.
Mimi hizo stori za kitoto sizitaki.
Ah, mama maskini njoo. Unajua wewe una nafasi ya kuongea na mimi kabisa please.
Mimi hizo nakwambia sizitaki. Haya, niambie. Apige hiyo simu basi.
Nilikuwa nafikiri mama nitakumwambia nichukue news. Afadhali kwa kumwambia. Maana mama mimi namheshimu sana na singependa kumvunjia heshima yake. Lakini ni bahati huko kumwambia. Maana kama ningemwambia ingekuwa disaster.
Hello Harun, mambo?
Poa sana, sema Saida.
Ah, mimi niko poa. Wewe ndio umenyamaza. Yaani mpaka mimi nikupigie simu huwezi hata kunitafuta.
Masaibu ndio yamekuwa mengi bana. Najaribu kutatua matatizo madogo madogo.
Ah, Harun, matatizo ya dunia ni hayo ni mambo ya kawaida. Anyway, kutoka ile siku tuongee, mbona hujanipatia feedback yoyote? Wewe wanyamazia tu.
Yenyewe wazo lako halikuwa baya, lakini sijapata muda wa kukaa chini nikafikiria. Anyway, I feel there's something that you need to tell me. You know what they say, when the deal is too good, think twice. Nasi bado kuna jambo nahitaji unieleze. So tell me everything and maybe we can come to a compromise.
Ah, Harun, I have nothing to hide. So, waonaje to arrange to meet kesho tuongee hizi issue tuzisort out. Itakuwa sawa?
Okay, kesho niko free, si tuanza kumeet?
So, naweza kuja kwako at least nijue where you stay bana.
Saida, Saida, Saida. Very aggressive, huh? Fanya hivi. Wacha nifikirie alafu I'll give you a call tuonane. Sawa?
Okay, sawa basi, see you tomorrow.
Sasa mwanangu, ukienda ukimuona, yataka ujipambe vizuri, eh? Upake mafuta ya kunukia, eh? Yaani mpaka mwenyewe akikuona hivi ajue yes, amepata mke kweli.
Ah,
Mama, hapo umesema kweli. Ah, Mungu wangu, hata sijui nitavaa nguo gani.
Ah, hani, ni Saida gani wewe amekufurahisha kiasi hicho?
Ah, huyu ni yule msichana ambaye tunapanga kufanya biashara pamoja.
Oh.
Amepiga simu ataka tukutane, we plan the way forward.
Maanake waanza kunitia wasiwasi sasa wewe Saida.
Ah, come on, it's just business.
Ah, vipi agent amekuja?
Ah, bado hajafika.
Okay, sawa. Sasa hapa shika hizi pesa. Akija umlipe.
Okay.
Zile zako anzisha nazo biashara.
Thank you so much. Alafu mambo ya Amazon nitakurudishia.
Ah, hani usijali jamani. Ah, vipi ulikuwa umeshakula?
No, bado.
Bado? Sawa, wacha nikutayarishie kitu basi.
Sawa. Thank you.
Sasa tunamsubiri boss. Mpaka sasa hivi omba Mola wako madhambi yako yote, maanake tunamsubiri boss tumalizane na wewe mpaka sasa hivi.
Usinitishe. Kama ni mwanaume nifungue tupambane.
Tumepata kitu gani? Ndio huyu hapa boss.
Leo. Wewe una shida gani na mimi? Nakuuliza una shida gani na mimi wewe? Ha? Kazi. Yaani nikupatie kazi ufanye, alafu umemaliza bado na mangamanga na mke wangu, sio?
Na boss, nilimpata na mwanamke na yule mwanamke alibwaga handbag.
Iko wapi hiyo handbag?
Iko hapo nje boss.
Leo. Leo una shida gani na mimi? Nakuuliza una shida gani na mimi wewe? Ha? Ni pesa sijakulipa? Nakuuliza ni pesa sijakulipa? Sema kama ni pesa nikumalize.
Jo. Nisamehe Jo. Sisi ni ndugu. Sisi ni marafiki Jo.
Yaani leo ndo wakumbuka udugu. Leo ndo wajua kwamba wewe ndugu yangu. Wewe ungekuwa rafiki yangu wewe, ungeandamana na mke wangu? Ha? Leo. Leo. Zinga, uko tayari kufanya kazi yako?
Niko tayari boss.
Jo.
Nyamaza wewe, nyamaza. Saa 6 za usiku juu alama. Ah.
Jo! Jo!
Sasa saa 6 tunamalizana.
Maisha gani haya? What is happening? Mbona maisha yamenibadilikia hivi mimi? Kazi sina, savings zaisha. Tamwambia nini Hariri sasa? Alo Big Joe? Acha wewe. Sikiza, nilikuwa nataka tuonane. Kuna vijimambo kidogo nilikuwa nataka tuongee. Mimi niko town. Oh, tukutane hapo ofisini? Ah, sawa basi naja. Ah.
Yuko wapi Maya?
Kipochi umekipata wapi? Ha? Umpata wapi hichi kipochi baba?
Na kuuliza yuko wapi Maya?
Yuko huko juu.
Baby, mtu wapi kipochi changu?
Baby my foot. Wewe unachezea akili yangu eh? Unajaribu kucheza na akili yangu sio? Who's Leo to you? Na kuuliza Leo ni nani kwako?
Hai, Farida, niambie. Ha, dada wewe nakwambia tulienda out na Mark. It was so fun. Tulijienjoy tu sana. Ha. Ah, mi nilijua tu ndio maana sikutaka kuja naye, nilijua kutaboesha. Nani Harun? Ah, we nawe, tunajua Harun bado haja make up his mind. So mi nangoja make up his mind ndo tuelewane. Farida, hebu ngoja kidogo, naona Mark anajaribu kunipigia. Ama kata tuongea baadaye. Okay, sawa, bye. Ah, Mark, mambo.
Leo? Mimi sijui mtu yote yoitwa Leo.
Wewe unanifaa bwege sio eh? Yule kijana yule kazini yako mnairandaranda naye kwa restaurant, umjui leo? Ha?
Lakini sasa baby, mimi nimekuambia kwa kipochi changu nimeibiwa na jambazi na alikuwa na bunduki. Sasa kwa nimegeuka kwa kazi yangu ndio jambazi sasa. Mbona sikuelewi?
Maya, usinifanye bwege. Usijaribu kunikalia chapati. Unafikiria mimi ni falanga sio? Ha? Sikiza. Hapa inaonekana kuna kitu kinaendelea baina yako wewe na huyo kazini yako Leo. Na nakwambia hivi, kama ni vile ambavyo akili yangu inafikiria, kuna mtu ataumia Maya. Nakwambia kuna mtu ataumia.
Oh, no, wait, wait. Come back, come back. So what are you trying to say? Eh? Unajaribu kusema kuwa mimi na wewe kazi yangu ya having an affair? Hey. Hey, Joel, you're not serious. You are not serious. Eh? Mimi nilikwambia kwa kipochi changu kimechukuliwa na jambazi. Na alikuwa na bunduki. So nataka uniambie, umetumia uchawi gani mpaka hicho kipochi ukakipata? Eh? Hebu wait. See? Kitambulisho, ATM and the money is here. Wewe niambie ni jambazi gani ambaye ataiba na asichukue chochote? Kama usinifikie mimi ni mpumbavu. Nataka kujua wewe na huyu jambazi mna uhusiano gani? Maana kuna kitu kinaendelea. Eh? Hebu ngoja nikole kazi yangu kwanza nijue kama yuko sawa.
Maya, nakwambia endelea.
Jo mwanangu, nilikuwa na mazungumzo na wewe baba kidogo. Ni kitu gani kinaendelea katika nyumba hii? Ha? Naona kuna vituko vya ajabu ajabu. Sasa sijui tatizo liko na mwanangu Joe au liko na huu mkaza mwanangu Maya. Manake nikitafuta nafasi nizungumze na Joe sipati. Yeye yuko mbio mbio. Mkaza mwanangu naye yuko mbio kivyake. Hapa kuna tatizo. Na hii shida mpaka nifanye bidii nijue.
Hey, Bella nakwambia hata sikuamini. Mimi nakwambia jambazi alikuwa amenishikia bunduki. Eh? Na amechukua kipochi changu na kilikuwa na kila kitu. Sasa sijui kama yeye ndo alikupiga ile siku, hata sielewi. And I'm so worried. I was so scared. Sasa amemchukua Leo na sijui amempeleka wapi. Ha? Kwa sababu nampigia Leo hapatikani kwa simu. Sasa sijui yuko wapi na kama yuko hai ama mimi hata sijui. Honestly sijui. Yeah, please, hebu jaribu kumpigia. Ha? We mpigie alafu niambie kama utampata. Ukimpata we niambie, please. Okay, poa, thanks.
God, what is this? Eh?
Mama,
Leo unani stress. Joe naye ndio huyu naye ataka kuniua. Ah.
mama, Maya, Maya, una nini huko ndani? Una nini? Mbona unalia? Ha? Kumetokea nini?
Mama, umekuwa hapa muda gani? Na umesikia nini? Lakini mama, mbona unapenda kuchunguza hivi? Si angalie yako.
Ewe Mungu wangu, mbona umenitia kwenye mitihani kiasi hiki? Basi nakuomba unipe njia ya haki katika nyumba hii ya mwanangu. Nami naona mwanangu Joe akija nitamwomba tikiti ili nirudi nyumbani mashambani, kwani mambo yao mimi siyawezi.
Yes boss.
Nisikilize.
Ndio boss.
Sikiza kwa makini. Ile kazi ya kumaliza huyo jamaa nataka tuiahirishe.
Sikuelewi bosi.
Sawa?
Eti atumalizi sasa hivi?
Usimalize. Tumeelewana?
Sawa boss.
Okay, sawa sawa.
Bahati yako wewe. Bahati yako sana, lakini mpaka sasa hivi hujaepuka ino. Lazima tutamalizana na wewe. Ati bosi anasema ati tunaachiliana na wewe. Eh? Wewe lazima wewe tutamalizana na wewe tu. Hii roho yako lazima tutaenda nayo tu wewe.
Niambie Harun. Poa sana bro. Vipi uko home? Okay. Sawa basi kama uko home si mimi nije chap chapu. Sawa basi wewe usitoke, naja sasa hivi. Sasa poa poa bro.
Nani? Saa hizi? Ah.
Niambie bro.
Safi sana, karibu bwana, karibu bwana.
Mambo vipi?
Yaani wewe yani umekuja saa hizi hapa kwangu.
Harun, frustrations bana. Ha?
Kuna nini tena?
Mimi nakwambia leo mimi nilikuwa nanywa alafu ndo niende niumize mtu.
Kwani amefanya nini?
Wife yuko?
Ah, yupo lakini amelala, hana neno.
Wajua mimi bana naweza kupigisha stories asikie alafu afikirie na kuadvise vibaya.
Ah, hana shida, hana shida. Aha.
Anyway, bana Harun, leo mimi nimemwakia wife ile sijawahi. Nimemleta juu.
Eleweka. Wajua wanawake wakiwa na ujauzito huwa hawakosi vijimambo vidogo vidogo, sawa? Kwa hivyo wewe mwelewe tu.
Lakini Harun, mbona mama zetu hawakuwa hivi? Lakini hawa, yani kile kitu utakachomkataza ndo anaenda kurejelea hicho hicho exactly. Alafu itakuwaje?
Joe, ndio maana tuliambiwa kuweni muyaone.
Na kweli naona mwaka huu tutayaona.
Ah?
Anyway Harun, vile umesema wife yuko, acha mimi nitoke, nikatafute mali ni ile nilale.
Ah. No, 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 hapana bana. Sikiza. Hapa ni kama nyumbani, sawa?
Relax Harun, haina shida, acha mimi nikatafute mali.
No, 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 no. Kuna guest wing. Wacha mimi nikutayarishie alafu utaenda kujipumzisha. Feel free.
Are you sure?
I'm comfortable hapa ni kama kwako bana. Sawa?
Okay, sawa.
Sasa ule unamtia adabu, atalala peke yake. Siendi. Alafu tuone
Mama, kwani Joe alikwambia yuenda wapi? Maanake sasa mpaka sasa hajarudi na si kawaida yake kukaa nje usiku mpaka saa hii.
Sasa mimi ndio nikuulize wewe ama mvipi? Si wewe ndio ulikuwa mtu wa mwisho kuzungumza naye, kisha akatoka huku na mahasira kweli kweli. Hata sijui ulimfanya nini mwanangu.
Mimi sikumfanya chochote. Kile kipochi alichokuja nacho ndio shida, chanzo cha hizi shida zote. Kwa sababu yeye anasema hicho kipochi amekipata na kazini yangu Leo. Na yeye na huyo Leo hawapatani.
Huu kazini yako ni yupi huyu? Ha? Ama ndiye yule yule aliyomsababisha mwanangu Lilian kufukuzwa hapa nyumbani?
Mama ni huyo huyo. Lakini sasa Lilian mwenyewe alikuja akampata Leo hapa akamfukuza. Na mimi kabidi nimfukuze Lilian.
Basi huyu kijana Leo si mzuri, ni mchonganishi wa kila mtu. Waona sasa ashakuchonganisha wewe na mumeo. Ha, sasa ndio utafanyaje?
Basi mama Joe akija mkilishe chini umuongeleshe utupatanishe.
Mimi nilikuwa na mazungumzo naye Jo, lakini sio hayo. Hao yenu mtayasuluhisha nyinyi wenyewe. Mimi niache nikalale, saa zimeenda. Jo,
Where are you?
habari asubuhi mama.
Nzuri mashika.
Marhaba. Mbona umelala hapa? Kwani Jo hakuja?
Mama Joe hakurudi. Ha? Na si kawaida yake kabisa kulala nje. Basi acha mimi nimpigie simu nijue amelala wapi na kama yuko salama.
Hata usimpigie simu. Yeye aliondoka akiwa na mahasira. Mwacha akae huko, atakija hasira zake zimpungua, atatuelezea.
Sasa mama kama ameondoka na hasira, si angekuwa ameniambia? Ha? Kama nimemuudhi aniambie tuongee tusuluhishe. Sasa akishaondoka hivyo ndo mimi nitajuaje? Ha? Sasa hivi alivyo sijui mama amelala wapi, ashaanza kunipandisha pressure, mimi hata nishaanza kusikia homa. Sasa mama atakuwa amelala wapi?
Wewe jikaze. Najua hukulala, hukupata hata kijilepe cha usingizi. Nenda juu ukajilale, ukajipumzishe.
Mama, lakini si vizuri hivyo anavyofanya. Eh? Sasa kama mimi ndo ningekuwa nimelala nje ingekuwaje? Ama mimi sina haki? Sina haki ya kumuuliza yeye.
Mama, usifanye hivyo. Wewe kuwa mvumilivu. Na haswa mimi najali huo ujauzito wako. Huo mjukuu wangu aliye hapo namjali sana, na wewe pia nakujali. Ushasikia mama? Usipandishe mori, yule ni mumeo.
Ama mimi sijakataa hilo. Lakini hapa mimi siondoki mpaka aje aniambie amelala wapi.
Mamangu, usifike huko mama. Sina kwambia ujikaze jamani. Ha? Usipandishe mori mama. Wacha mimi nikakutengezee chai.
Sasa bana, mimi nielekee nifike nyumbani nikabadilisha, alafu ndio niende kazini. Alafu pia mama yaningoja, sijui kuna mazungumzo gani. Mimi nakwambia pressure juu ya pressure.
Mimi nilidhani mtu akiwa ndo mwanzo wa kuishi na raha na ustarehe.
Ya wapi?
Kumbe ni shida moja kwa moja.
Mimi nakwambia balaa juu ya balaa.
Morning.
Mbona
Morning.
Jo, nasikia umelala kwetu leo.
Vipi Arini? Story ndefu Arini.
Kwani kuendelea nini kwako?
Arini, yani nyinyi wanawake mna shida.
Ah, hata nyinyi wanaume pia mna shida. Basi tu mwataka kusingizia wanawake. Karibuni chai.
Asante.
Asante.
Sikia anavyosema.
Hajui analosema.
Dada, kuna kitu sikukwambia. Ile demu ambayo madhangu na lazima ni muoe.
Oh, yule Saida.
Saida yule.
Aha.
Anipigia pigia simu bwana, ana mpango fulani na mimi.
Yaani hivi nyinyi bado mwakutana?
Isitoshe tuna date leo.
Wacha.
Ah. Ya Haruna.
Alafu sawa ifo mwambiaje?
Ajui. Ajui.
Aulizi.
Washa vipi? Business gani sasa?
Ah, sawa, lakini acha mimi basi nifikie home eh. Alafu baadaye tutaconnect.
Ngoja, hicho wataka kuniachia hapa yani.
Chai tena wana.
Wataka kuniachia kesi, so wajua watu kila kitu itakuwa kesi hapa.
Yaani pia kumbe kwako ni hivyo.
Ah, ni kila mahali hao.
Shika chai. Shikilia chai. Na chuma chako kimotoni. Bahati yako tu, jana boss aliniambia saa 6 za usiku kazi imeahirishwa, lakini leo chuma chako kimotoni. Na kama basi una Mola, huyo Mola leo muombe dua zako zote mpaka za mwisho, maanake leo tunamalizana na wewe kabisa.
Ah. Yes.
Mambo.
Poa poa. Kwani ulikuwa unifuata?
Nilikuwa tu napitia hivi na jana nikaona ulisahau handkerchief yako nikaonelea nikupe.
Ah, yaani umekuja huku kote kwa sababu ya handkerchief?
Hata nilikuwa niko sehemu za huku tu nimepita nayo.
Ai, asante.
Sawa.
Sawa.
Jioni nitakuwa area huku, onaje nikupitie tuende sote nyumbani.
Sawa sawa, sita mind.
Poa, bye.
Ah, sawa. Thank you.
Haya, good day. Bye.
Zinga.
Yes boss.
Umepatia chakula?
Nimempatia chai, lakini tunamwekea nini huyu boss tumalizane naye?
Sijali Zinga, eh? Kuna maswala fulani ninashughulikia.
Yes boss.
Once we are done with that, tunamalizana naye.
Yes boss.
Sawa sawa.
Yes boss.
Leo. Leo. Sikiza, eh? Nataka ufahamu. Kama hutanipatia majibu ninayotaka, nitakumaliza. Zinga, tupatie nafasi.
Yes boss.
Leo. Wewe una shida gani na mimi? Ha? Una shida gani na mke wangu? Ha? Kama ni pesa nilikupatia ama una shida gani tena? I'm talking to you. Okay. Sasa sikiza. Wewe wataka kuishi ama wataka nikumalize?
Nataka kuishi.
Good. Good. Now, sitaki uwasiliane na mke wangu kwa njia yoyote ile. No communication. Na nikipata fununu, mimi na deal naye. And take note that.